Bwana Yesu asifiwe. Haya, hawa tunawaita watoto wakubwa. Walimu wa watoto tunawaita watoto wakubwa. Unaweza kuhudumia watoto mpaka na ushuke uwe kama mtoto, na ni kazi kubwa, kwa sababu ukiwahudumia alafu unakaa kwenye nafasi ya mtu mzima huwezi, mpaka uende nao. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana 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 mwalimu mkuu wa watoto, msaidizi, kamati nzima, katibu, mshauri na walimu wote wa watoto. Naitambua sana kazi yenu kwamba ni kubwa kubwa sana, sio ndogo. Hakuna mtu mzima bila mtoto, hakuna mtu mzima, hakuna Mkristo mtu mzima bila mtoto. Kwa hiyo hawa ndio wanaotutengenezea kanisa na ndio wanaotupa kanisa. Juzi nadhani Jumatano na Ijumaa, Jumatano na Alhamisi nilikuwa naongea na chipukizi na waliniahidi kabisa kwamba hawataiacha imani. Waliniahidi kabisa na nikawaombea hapa, nikaomba nao, wanataka wawe Wakristo wazuri, ikiwezekana kunizidi hata mimi. Waliniahidi hapa kwamba watailinda imani hii ya wazazi wao, hawataiasi, na wakaiona kwamba ni nzuri na inalipa. Lakini hayo ni matunda au matokeo ya walimu hawa. Wamewekeza na wanawekeza sana kwa watoto wetu. Wazazi, niwatie moyo kwamba tuwaheshimu sana na tuwape ushirikiano wa kutosha hawa walimu wa watoto. Ninaweza kuthubutu kusema nikiona unamvunja moyo huyu hatutakuelewa. Si ni ukweli wapendwa? Hawa tuwatie moyo sana, wanafanya kazi kubwa mno. Naweza nikasema wanafanya kazi zaidi ya unayoifanya nyumbani. Nyumbani huwa mnawapa mtihani. Jamani, nyumbani huwa mna ubao wa kuwapa mpaka na mtihani na kuwasahisha. Jamani, nyumbani sisi tunafanya machache, naweza nikasema hawa wanafanya mengi. Sijaona hapa mnaniambia wamepata maksi ngapi nyumbani, lakini hapa wanatuambia. Yaani tunaitambua kazi yao. Hebu tuwapigie makofi wao. Makofi ya shukrani na pongezi kwa kazi yenu nzuri mnayoifanya walimu wetu wa idara ya watoto. Lakini niwashukuru sana wazazi ambao pia mnatambua umuhimu wa mtoto kushikamana na kanisa, kumuungamanisha mtoto na kanisa akiwa bado mapema. Mimi niwashukuru sana pia. Tunafahamu tunagawanyika hapo, tuna wazazi makundi mawili, wanaotambua umuhimu wa mtoto kanisani na wale ambao hawatambui kabisa, ila wanatambua umuhimu wa mtoto kanisani siku ya nini? Siku ya sikukuu kama leo. Basi hiyo wanatambua, hiyo hamna. Hivi siku ya leo inaweza ikamjenga mtoto, ikamwamarisha mtoto akawa Mkristo? Haiwezi, haiwezi. Ni ile siku zote za idara, siku zote za shughuli zao, za ibada zao. Kwa hiyo niwashukuru sana wazazi ambao mnatambua hilo na mnawawezesha watoto kuja kwenye ibada zao na kushiriki mambo yote ya idara ya watoto. Asante sana wazazi. Niwashukuru sana watoto. Kuna watoto ambao wanatia moyo, ambao ninawaona mara kwa mara katika shughuli za watoto. Nawaona. Na kuna wengine ambao mpaka najiuliza huyu naye katoka wapi? Kwa sababu huwa siwaoni. Siwaoni. Nikiwa hapa siwaoni kwenye mazingira haya.
Lakini niwashukuru sana watoto. Niliwauliza swali chipukizi. Ilikuwa ni swali si niliite la uchokozi. Niliwauliza maswali mengi ya siri, lakini swali mojawapo ni nani huwa anakuhimiza kuja kanisani? Niliwauliza. Wengine wakajibu wakasema mama. Wengi walisema mama, wengi walijibu swali hilo kwamba ni mama. Mama, na washukuru. Asante sana mama. Wachache sana waliosema baba, wengi walisema mama. Na washukuru sana wazazi wa kike. Alafu wengine wakajibu wakasema ni mimi mwenyewe, wala sio wazazi, maana yake najiongeza mwenyewe. Na washukuru sana watoto. Na washukuru sana ambao mnatambua umuhimu wa kwenda kanisani na mnajiongeza wenyewe bila kusukumwa, bila kuhimizwa, na mnakuja kanisani wenyewe. Asante sana. Niwashukuru sana walimu kwa kuandaa watoto kwa huduma ya leo. Wametuongozea ibada wao wenyewe. Mahali pengine nimekwenda kwenye siku za watoto kama leo, walimu wao wanafanya sehemu kubwa wakiwa nyuma ya watoto, lakini watoto wetu naona wanafanya wenyewe kila kitu. Nilienda mahali hata kuimbisha ni kama anamsaidia, anaingia kidogo, lakini anaimbisha ni mwalimu. Sisi wameimbisha watoto na amefanya vizuri sana. Wametuongoza vizuri katika kusifu na kuabudu vizuri kiutu uzima kabisa. Na hayo ni matunda ya huduma ya walimu, jinsi wanavyowekeza kwa watoto wetu. Neema, nadhani nilipokuwa nao niliongea nao, Neema amekuja hapa akiwa katoto kadogo mno. Felista na Mombek, hivi wazazi wao wapo? Wako wapi? Asante sana. Wazazi wao walipohamia hapa, Mombek na Felista walikuwa wameendelea kidogo, lakini hao walikuwa wadogo kabisa. Kwa hiyo maana yake kwa Neema kila kilicho ndani yake wamewekeza walimu wetu, mpaka ana uwezo wa kuongoza ibada. Asante sana kwa kutuhubiria pia uinjilisti. Ni vitu vizuri mtoto amesema katika kufanya uinjilisti. Bado ni mtoto, lakini kuna wakati tulikuwa tunagongana huko, anaenda hata kuombea watu hospitali. Asante sana mwanangu, na uendelee hivyo. Tunawashukuru sana kila mmoja, kila mmoja katika nafasi yake. Jamani watoto, kila mmoja katika nafasi yako. Na watambua nyote na wapongeza nyote, kila mmoja katika nafasi yake. Mumeimba vizuri, mmeitikia vizuri. Praise and worship ya watoto mmefanya vizuri, kila mmoja katika nafasi yake. Mungu awabariki sana. Asante sana. Asante kwa zawadi nzuri ambayo umenipatia kama idara ya watoto. Mungu awabariki. Watoto wengi kutokuwa na Biblia na daftari na kalamu, hiyo ni wazazi. Wazazi, hiyo ni mzazi. Mzazi lazima ujiongeze. Mtoto wako kukosa Biblia nadhani ni kosa au ni dhambi? Yaani mtoto wako anakosa Biblia. Mtoto wako hatakiwi kukosa Biblia. Wazazi wenzangu, naomba niwatie moyo, mtoto awe na Biblia, hata kama hataisoma lakini awe nayo. Mimi walipokuwa bado kwangu, kila mtoto alikuwa na Biblia yake. Kila mtoto alikuwa na Biblia yake. Ameisoma, hajaisoma, ameichafua, amefanya, lakini lazima awe na Biblia mtoto. Hakikisha mtoto wako anakuwa na Biblia. Wazazi, najua mmenielewa na Mungu awabariki. Asante sana, niwashukuru nyote, kila mmoja kwa kuiwezesha na kuifanikisha siku ya leo. Mungu awabariki sana. Tusimame.
Baba, asante sana kwa wema na upendo wako. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa kuwa nasi tangu tulipokuja mahali hapa asubuhi kwa ajili ya kukuabudu. Tumefurahia kuwemo nyumbani mwako, tumefurahia kusifu, kuabudu. Tumefurahia kuwa na watoto wetu wakituongoza katika ibada, wakionyesha ukomavu katika imani hii, wakionyesha ukomavu katika utumishi na huduma, wakionyesha uwezo ambao wamejengewa na walimu wao. E Mungu wangu, nakuita katika jina la Yesu juu ya walimu wa watoto hao, viongozi wa idara hii ambao wanatumia muda mwingi, akili nyingi na mambo mengi kwa ajili ya kuiwezesha idara hii kuwa hai. Ukawabariki e Mungu, ukawakumbuke e Mungu, ukawape afya, ukawape nguvu, ukawapake mafuta. Bwana, kazi wanayoifanya isiwe bure, naomba ukawakumbuke. Ni kazi kubwa ya kujitoa, naomba ukawakumbuke. Wanawekeza kwa watoto wetu, maana neno lako limesema tuwaambie watoto wetu neno lako, tuwaambie matendo yako, tuwaambie. Na hawa e Mungu wanafanya kazi hiyo ya kuwaambia watoto wetu. Naomba ukawakumbuka, ukawabariki. Wabariki watoto wetu hawa, wafunike watoto wetu hawa, wahifadhi watoto wetu hawa chini ya mbawa zako Bwana, ukawape ulinzi Bwana, ukawafunike kwa damu yako. Hatuachii mtoto hata mmoja kupokonywa, hatuachii mtoto hata mmoja shetani kumuiba, hatumwachii hata mmoja shetani kumtumikisha, dunia kumtumikisha. Tunawang'ang'ania wote, tunawakumbatia wote na tunawaweka katika ngome zako Yesu Kristo. Wazingire watoto wetu hawa, wafunike chini ya mbawa zako, wape uzima kiroho, wape imani, waikulie imani hii, wailinde imani hii, waipende imani hii ya baba zao. Baba, katika jina la Yesu, na wainua watoto wetu wote wanaopakatwa, wanaonyonya, wanaotembea wenyewe kwa miguu yao, wanaoenda shuleni na ambao hawajaanza kwenda shuleni, wote na waleta kwako. Wanaosoma ukawe pamoja nao katika shule huko, shule za mbali na shule za karibu, maana huko kuna uharibifu mwingi, lakini kwa jina la Yesu tunawapokonya katika mikono ya uharibifu na kuwaleta katika mikono salama, mikono yako Yesu Kristo. Walinde mahali pote wanapokuwa. Tunataka hawa baadaye wawe ndio watu wazima wa kanisa lako, wawe ndio wachungaji, wawe ndio wainjilisti, wawe ndio waimbaji, wawe ndio wahudumu wakubwa katika kanisa lako Bwana, pote watakapokuwa. Naomba wawe watu wakubwa kiroho, wawe watu wakubwa katika jamii, wawe watu wakubwa kila mahali watakapokuwa. Baba, katika jina la Yesu nakuita kwa ajili ya wazazi ambao ndio wanaowazaa watoto hawa. Wamefanya kazi nzuri ya kuzaa watoto wazuri wa kanisani, wala si wa mitaani, wa kanisani, wala si wa kwenye vilabu vya pombe na kwenye madanguro. Hapana, wanazaa wa kanisani, maana tunazaa kwa jinsi yetu. Baba, naomba ukabariki wazazi hawa na uzao wao, zao wao baraka kwao, zao wao faraja kwao. Baba, katika jina la Yesu, wawezeshe wazazi hawa kukuonyesha katika maisha ya watoto wao, kukuonyesha njia yako Yesu kwa watoto wao, kuionyesha njia yako, kulionyesha neno lako, kuonyesha imani kwa watoto wao. Wape neema Bwana ya kukuishi wewe mbele ya watoto, watoto wa kufahamu kutoka kwa wazazi wao. Baba, naomba baraka yako ikawe juu ya kanisa lako, mkono wako mwema ukawe juu ya watumishi wako wote hawa. Tunaondoka mahali hapa, naomba ukamtangulia kila mmoja, uso wako kaende na kila mmoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, usimwache wala kumpungukia hata mmoja. Walinde wote, nami naliweka jina lako juu ya watu wako hawa, ukawalinde, ukawahifadhi, ukawabarikie na kuwatunza katika jina la Yesu, amen.